Kumbe ya madeni nini huwa inaambukishana. Maana ukitembea na mtu aliyefanikiwa utafanikiwa.
Utafanikiwa.
Ukitembea na mtu mwenye ako na gari utakuwa na maono pia.
Utanunua gari.
Ukitembea na mtu ambaye ako na shule utatamani pia kuweka.
Shule.
Ukitembea na mwizi utatamani pia kuiba.
Utakuanza
So ni rafiki mgani unayetembea na yeye? Ukitembea na mtu ambaye ndoa yake kila siku ni ugomvi na vita, hatakuambukisha hiyo roho.
vita yako itaisha.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Amen.
Si kila mtu ni rafiki tu. Unajua wakati unataka kufanikiwa, rafiki atakushusha.
Yeah.
Mm.
Atakushusha. Maana rafiki ni yule anajua siri yako.
Mm.
Hakuna mtu atatoka kule mbali mwenye ajui siri yako atakuja kukuvunja moyo ama kuja kuroga. Ni yule anayejua siri yako vizuri.
Mhm. Kabisa.
Yuda alijua Yesu anapoenda na mbinu zake zote alijua.
Na anapotoka. Mm.
Ndio maana akaenda kumsaliti nani? Kwenda kumsaliti Yesu. So tamani kujua utembee, Mungu akuunganishe na kina Petro, Mungu akuunganishe na kina Yohana ambayo watakusaidia wakati umeanguka.
Mm. Mhm.
Atafanya nini?
Watakuinua.
Atakusaidia.
Mm.
Niwafundisha kitu moja lakini sisemi mfanye hivyo.
Mm.
Kwa nini matajiri wakiwa na akiinuka sana unapata anachanga wale marafiki wa chini anaungana na wale marafiki wa juu?
Ni kweli?
Maana akitaka kunyonya atanyonya kwa wiki kidogo, si mafuta kutoka hapo unanyonya, si ndio?
Mm.
Unanyonya, si ndio kweli?
Mm.
Mm.
Lakini sasa akinyonya sasa atanyonya damu.
Mm.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Ni wapi unanyonya wakati umepungukiwa? Ni wapi
Penye iko.
ukianguka atakusaidia.
Penye atakuinua. Yes.
Lakini sio yule anakunyonya, atakunyonya mpaka unyonye damu.
Uh-huh.
Usitukie uko chini.
Uko chini.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Sasa kuna wachungaji aina hii anaweza kunyonya mpaka ushangae.
Yes.
Anakufanya kuwa project.
Mm.
Kama hujaona wachungaji kama hao.
Wako.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Anakutolea unabii kukutisha alafu kuwe project yake. Nafikiria John nimepoa sasa kuunda sasa kitu. Soma hiyo kitabu ya Nehemia tukiendelea kumalizia dakika saa 7 sharp tumalize ibada yetu. Tuingie maombi. Hiyo Nehemia 5. Usitembee na mtu ambaye atakuvunja moyo.
Amen.
Na Danieli, Bwana Yesu atukuzwe. Hebu toka tu pale ukuje ukae hapa katikati hapa hivi ama hapa hivi.
Amen.
Toka hapo tu ukuje ukae hapa. Yesu akubariki. Tafuta kitu chochote tu ukae hapa, hata hapo ni sawa.
5. Tena walikuweko wengine waliosema, tumekopa fedha ili kulipa kodi ya mfalme kwa kuweka rehani mashamba yetu na mizabibu yetu. Walakini miili yetu ni kama miili ya ndugu zetu na watoto wetu ni kama watoto wao. Kumbe mnawatia utumwani wana wetu na binti zetu kuwa watumishi, na baadhi ya binti zetu wamekwisha kutiwa utumwani.
Achia hapo. Umeona?
Amen.
Huyu mtu amegundua kitu. Kumbe wakati nilikuwa nakopa madeni, niliwatia watoto wangu ndani ya nini?
Mhm.
Ya madeni. Maana mimi ndio mwili ya watoto wangu. Mtoto wangu ni mimi, mimi mtoto wangu, mimi ni ndugu yangu, mimi ni nani?
Mhm.
So ni mwili mmoja. Tumewatia katika utumwa.
Utumwa.
Na wao wamekuwa watumwa. Wakijaribu kutoka katika roho fulani ya madeni, roho fulani bado hawatoki.
Mm.
Maana kumbe unapokopa umewatia watoto katika madeni.
Nini?
Kumbe unapoanza kuvunja misingi ya madeni, anza kuvunja kuanzia kwa mama yako huko.
Mm.
Kataa kuanzia kizazi cha nne, babu taja kwa majina, babu wa babu, ikuje ikuje, wewe ni kizazi cha nne. Anza kukivunja kuanzia kule mwisho ukikataa. Ukikataa na uivunje na ufanye uamuzi, mimi sitaishi maisha kama ya baba yangu ya kukopa.
Mhm.
Watoto wangu hawatakaa maisha kutokusoma, watoto wangu wataishi maisha kama hii.
Mm.
Andika dari yako, nataka watoto wangu waishi maisha hii, nataka hii, nataka hivi. Andika. Mungu anamwambia Habakuki 1, andika mambo haya kwa herufi kubwa, yaweke juu, kila anayepita faini asome, yaweke juu, aideni ya dedicate, yaanze kunena.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Lakini bure usipovunja ile misingi ya mama yako, mama yako alikuzaa kwa uchungu. Usipokataa na kuvunja ile misingi ya uchungu, utaishi kwa misingi ya uchungu. Mama yako aliishi kukopa madeni, utaishi hivyo. Mama yako aliishi kukua mtu wa kufanyia watu kazi, mtumwa, utaishi kwa utumwa. Wazazi wako, vunja kile kizazi and then ujenge msingi yako.
Amen.
Endelea. Maxwell yako wapi?
Imekataa kabisa.
Inataka kuna ile nini inafaa iundwe ya control moto.
Nami nilikasirika sana niliposikia kilio chao na maneno hayo. Ndipo nikafanya shauri na nafsi yangu, nikagombana na wakuu na mashehe, nikawaambia, mnatoza watu riba, kila mtu ndugu yake. Nikakutanisha makutano makubwa ili ni kushindana nao. Nikawaambia, sisi kwa kadri ya uwezo wetu tumewakomboa ndugu zetu Wayahudi waliouzwa kwa makafiri, na ninyi mnataka kuwauza ndugu zenu tena kuwauza ili sisi tuwanunue? Wakanyamaza kimya, wasiweze kusema neno lolote.
Simamia kwanza hapo. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Ilibidi kuhani Nehemia akasirike. Ndio maana wanafundisha watu, usipokasirika na hiyo roho haitakuachilia.
Amen.
Akasema mnatoza watu riba. Kuna siku moja nikiwa kule Western, wale watu wa loan walikuja hapo kwa kanisa, niliwafukuza. Nikamwambia watoto wangu wataishi kwa loan. Nikafundisha watu namna ya kupanda miti, namna ya kufuga kuku na nguruwe. Wakazifuga. Kwa mama wajiendeleshe kimaisha. Tukatafuta pesa, wafanye biashara wengine, wajiendeleshe kwa maisha. Hili kufukuza roho ya nini? Ya madeni. Ilibidi kazi ya mchungaji ni kupigana na hiyo roho, si kuombea tu. Kuna vitu utaviombea, kuna vitu inabidi ufanye uamuzi. Ilibidi Nehemia afanye uamuzi, akasirike na hiyo hali, aambie watu, mbona mnatoza watu riba? Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Amen.
Mbona mnatoza watu riba? Akawagomanisha na akasema, mbona mmefanya ndugu zetu wameuzwa utumwani? Unajua kuuzwa namna gani? Itabidi uuze mtoto wako kwa makafiri, kwa wale makahaba ndio kupea chakula. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Amen.
Itabidi uuze mtoto wako kuwe mke wa pili ndio upate chakula. Itabidi wale watu wakuje kwetu tuambie kwamba nataka ukue mke wa tatu, nikununulie shamba, nikufanyie hii, nikufanyie hii, nikufanyie hii. Baadaye akutie roho ya nini? Ya unajisi. Wewe na uzao wako uweke tena watoto wako katika roho ya utumwa, maana unakuwa umefanya dhambi kwa sababu ndio upate chakula. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Amen.
Jana nikawa naongea na mtu kutoka kule nchi za ng'ambo. Msichana wa mtu akawa ananililia, analia ya kwamba yeye alikosa kazi. Ikabidi mtu akuja kama bidi ukuwe lesbian na mimi tukue na wewe. Nikuoe ndio nikuwe na kulipa nini? Mshahara. Bwana Yesu atukuzwe. Ikabidi msichana akubali. Kidogo tena ikabidi mwana mwingine akuje na mzee kumliko miaka. Akamwambia itabidi ndio nikupatie mahali pa kuishi. Itabidi niwe nawe kimwili. Hebu imagine, anamsaidia kumtia katika dhambi. Na hii dhambi haitakuwa yake peke yake mpaka kizazi chake cha kwanza hadi cha nne. Akijazeeka ataanza kujikula ile dhambi. Watoto wake watajaribu kufanikiwa, haufanikiwi. Kumbe mama yao aliwauza katika roho ya ukahaba. Bwana atukuzwe.
Amen.
Amen.
Wengine wataanza kurepiwa. Wengine wataanza kuzaa wakiwa wadogo. Kwa sababu dhambi ya mama yao. Mama yao si ati alioleka kwa huyo mume sababu anampenda. Alimuolekea kwa sababu ya pesa, ili awe mtumwa tu kwa sababu ya pesa.
Mhm.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Amen.
Ndio ilibidi Nehemia akasirike na kitendo. Kwa mfano kama nchi yetu sasa hii, hawa na vijana wetu wanaoa wanaume wenzao ili tu watake kufanya kazi ili wapewe pesa na wale wanaume wale wengine.
Mm.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Amen.
Kwa sababu wasichana wetu wameuawa, hata mmeona kwa hizi inatoa LB ametoa vitu gani hizi vitu?
LGB.
Wameuawa na kuchinjwa kwa sababu wanaenda wanawekewa tu mchele. Mnajua mchele?
Mm.
Yaani ameona huyu mwanaume hawezi nipei pesa tula hivi, itabidi mwekee mchele kwa pombe, aidha nimuibie.
Mhm.
Wale wanaume wa Nigeria wakagundua, ikabidi wakuje wakajifanya hivyo, wakakata wasichana wetu vichwa.
Mhm.
Wamekuwa watumwa, na mama anajua analetewa pesa, lakini hawezi ongea.
Mhm.
Akiongea na amejengewa nyumba kubwa, ameuzwa, hawezi sema haki.
Mhm. Mhm. Kweli.
Ndio maana ukija kanisani kwangu Bungoma niko mpaka na wazungu, siwafichi. Lakini nakuja naambia kaeni kule chini mhubiriwe kwanza injili ndio mnisaidie.
Mhm.
Mwe kuja mjenge kanisa. Atakupea msaada wapi? Mzungu anipe msaada afu nianze kuabudu. Mzungu, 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 mzungu. Naimba badala nihubirie watu ukweli, niko chini ya mzungu.
Mhm. Mhm.
Inabidi nianze kusifu mzungu badala ya Yesu.
Mhm.
Siwezi kuwa mtumwa. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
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 Siwezi kuwa mtumwa.
Mhm.
Maana ukiwa mtumwa Itabidi umsifu ule tajiri ndiye akupatie pesa.
Ni kweli. Mhm.
Hata kuna makanisa unapata ya kwamba wanapata misaada. Mimi siwezi kubali msaada. Wacha niombee Neli abarikiwe, shule yake ikuwe kubwa, haja anijengee kanisa. Niombee huyu na mwingine na mwingine. Niombee Madam Dama aunde kampuni kubwa. Niombee Ruth akuwe na supermarket kubwa, haja anijengee kanisa. Hiyo ndio utajiri wa nini? Wa haki.
Wow. Mhm.
Lakini si nipate ule sponsor kuja ni sponsor, baadaye nikuwe chini akisema leo pastor unahubiri ya kusubiria watu kweli, hubiri watu hii wavae nguo fupi, hubiri watu wafanye hivi.
Mhm.
Nisipohubiri itabidi akuja ninyang'anye nyumba yangu.
Mm.
Ninajua nisiposema hivyo itabidi akuja achukue gari langu. No, siwezi kuwa mtumwa juu ya pesa.
Kweli.
Bwana Yesu atukuzwe.
Ni kweli. Amen.
Kataa kuwa mtumwa, maana unalaani mpaka watoto wako.
Ndio. Mm.
Bwana Yesu atukuzwe. Mimi niliwaambia siku moja nilikosana na bishop fulani.
Amen.
Alitaka nikuwe mtumwa kwake.
Mhm.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Ili niambie watu magari, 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 magari. Nisihubiri injili yake, niambie bishop kaa, hata kama Mungu ataniokoa nitaenda.
Mm.
Na Mungu ataniunganisha na watu mbele watakayenisaidia. Lakini watoto wangu wa kiroho nitahubiria injili, watasikia injili yangu, watakuja kunisaidia.
Amen. Mhm. Mhm. Ndio.
Nitakunywa, nitakula, lakini sitakuinamia wewe ndio unipee pesa.
Oh yes.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Hiyo ndio maana Nehemia ilibidi afanye nini? Hakasirike. Na ndio maana nilisema, nikisema pale narudia kwa watu wenyewe wako kuwa. Ndio maana unajua nchi yetu ishauzwa.
Mm.
Nchi ishauzwa na roho ya madeni.
Ni kweli.
Nchi ishauzwa. Ndio maana kila mtu ako na deni, kila mtu ako na deni.
Mhm. Mm.
Maana nchi ishauzwa na wale wazungu.
Mhm.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Na ndio maana wazungu ndio wametawala Kenya.
Mhm.
Wametufanya si kuwa watumwa.
Tumwa.
Wanakuja mzungu ana miaka 100, anakuja kuoa mtoto wa miaka 20, ananajisi watoto.
Mm. Mhm.
Lakini nashukuru Mungu, niambia Mungu, nipeleke tu, nitawakomesha. Na nitakomesha. Siku moja nitaamka na kisirani, nitakomesha. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Usikubali kuwa mtumwa ndio upate mkate.
Mhm.
Esau alikuwa mtumwa wa Yakobo, akapokonywa nyota mpaka kizazi chake.
Ni kweli. Mm.
Ukikubali kuuzwa na huyo mzungu, watoto wako watakuwa watumwa.
Mm. Mm.
Si niliwaambia babu yangu aliuzwa na mzungu.
Mm.
Baba yangu, si juzi nimesaidia baba yangu kumpeleka kufanyia mama mwingine anafanya kule Amerika kazi. Ikabidi nikampeleka. Wamekaa tangu mimi nizaliwe. Baba yangu anafanyia mzungu, hakuna kitu. Maana mzungu anampa msaada baiskeli, anampa hii, anakuwa mtumwa. Hakuna siku alifunguka akili. Badala mimi nafanyia mzungu, pia niunde kampuni yangu. Maana ukifanya kwa hiyo kampuni, wacha kuwa mjinga. Jifunze vile huyo mtu anaunda hizo mikate. Kesho pia uweke kampuni yako.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Wacha kuwa mtumwa kila siku. Mungu amekusaidia, amekuunganisha, si ni ukweli?
Mm.
Ujue, ukishajua, mwambie wewe sasa tajiri yangu, mimi nimepata mtu, wacha huyu pia akuja akusaidie, wacha mimi nitoke kwa uzuri pia. Pia mimi niende pia niunde kampuni yangu pia.
Ya
Utaajiriwa mpaka lini? Maandiko yamesema ikipita miaka 7 umekuwa mtumwa mpaka na kizazi chako.
chako.
Usiajiriwe kupita miaka 7.
Mm.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Ilibidi Nehemia akasirike na akasema, watoto wetu imebidi wauzwe ndio tupate nini?
Kate
Shosho yangu aliuza anti yangu kwa mtu mzee kwa sababu tu ako na pesa, lakini baadaye alienda kubeba jeneza. Huyo mtoto akapewa ukimwi akaja kufa. Sasa shonga akawa anapewa mamilioni, anapewa pesa, shonga anafurahia. Ukienda dukani unaambia tunataka sadaka, naambia sadaka nitaleta tu. Naambia hapana, nataka sadaka ya watoto ama utoe mshiriki. Washiriki wanaanza kukufa kila siku.
kila siku.
Ukikataa unaambia sasa pastor, rudisha gari, rudisha nyumba, rudisha kila kitu, hii na hii rudisha. Ama ufuate vile tunataka. Unaanza kuhubiri injili ya kombo kombo.
Mm.
Injili ya ukweli hakuna mwanangu. Heri ukule kidogo, lakini ina ufanisi na ina baraka. Heri mshahara wako kidogo ambayo itakuwa ya baraka maka kizazi chako kuliko kutafuta sponsor. Najua kupiga makofi hiyo.
Amen. Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Si leo tu cancel ma sponsor, alafu tumngojee sponsor Yesu akuje.
Yes. Mm.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Ule bishop mwenye aliniambia ya kwamba tunisaidie amefilisika. Na hapa Nairobi hapa Kangemi. Amefilisika ile hakuna.
Mm.
Maana nilimwambia Bishop, siwezi jenga kanisa langu kwa harambee, siwezi. Harambee ni nini? Miungu ya Wahindi. Walikuwa wanajenga leo wanasema harambee, Mungu wa Wahindi. Harambee, wanainua Mungu wao. Harambee. Nafikiria Mungu anaweza kubariki dada Ruth. Nikisema uchange na ndugu mfanye kitu. Mungu atabariki ukijitoa peke yako kwa siri. Hata kutoa ni kwa usitoe kwa sababu mtu anatoa.
Mhm.
Usivunje madhabahu kwa sababu mwana mwingine anavunja madhabahu.
Mhm.
Usitoe sadaka juu watu wanatoa sadaka.
Mhm.
Toa sadaka na taketi. Na yeye ambaye unamtolea unamjua na unamuelewa.
Mhm.
Usiende kanisani juu watu wanaenda kanisani.
Mhm.
Usisikie watu wanasema Yesu Yesu, ukasema pia Yesu Yesu. Hapana. Yesu ni watatu. Kuna mchawi, kuna wamila na kuna Yesu wa ukweli.
Mhm.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Amen.
Upate ufahamu, mwambie Mungu akufungue macho uweze kujua vile inapasha kuenda. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Amen.
Nehemia ilibidi akasirike. Daudi anauliza Mungu atenda kwa nyumba. Kitabu cha Zaburi 66. Zaburi 66 mstari wa 13. Wale ambao wanaandika, sababu ya muda nitawapatia maandiko, mtaandika tena mjisomee nyumbani. Itakuwa ni topic ya kila siku ya wiki hii. 66 mstari wa 13.
Nitaingia nyumbani mwako na kafara, nitaondoa kwako nadhiri zangu ambazo midomo yangu ilizinena, kinywa changu kikazisema nilipokuwa taabuni. Kafara za vinono nitakutolea pamoja na fukizo la kondoo waume, nitatoa ng'ombe pamoja na mbuzi. Njooni sikieni ninyi nyote mnaomcha Mungu, nami nitayatangaza aliyonitendea roho yangu. Nalimwita kwa kinywa changu na sifa kuu zilizo chini ya ulimi wangu. Kama ningaliwaza maovu ya moyoni mwangu, Bwana asingesikia. Hakika Mungu amesikia, ameisikiliza sauti ya maombi yangu, na ahimidiwe Mungu asiyeyakataa maombi yangu wala kuniondolea fadhili zake.
Amen. Umeona huyu amegundua namna ya kwenda kwa Mungu. Kwanza amerelax. Before ukuje kutoka kwako asubuhi, usikuje tu juu unakuja.
Mhm. Amen.
Kwanza tukuzwe.
Amen.
Amen.
Kaa chini.
Mhm.
Uandike, mwambie mimi naenda kanisani kwa sababu ya kitu fulani leo, malengo yangu.
Amen.
Ukifika madhabahuni sikia injili.
Mhm.
Wakati unaenda sasa kwa madhabahu, enda peana hiyo roho, uchukue roho nzuri.
Mhm. Amen.
Unataka kufika level fulani.
Mm.
Ni kama mtu ambaye anataka kuenda labda tuseme Mombasa, ukachukua ticket, ukapeana ile pesa pale, ukachukua hiyo, si ni kweli? Na ukapanda ukaenda penye unaenda, maana umeenda pale kwa ile booking office na ticket, unaenda wapi? Mombasa. Lakini ukienda na ujui unaenda wapi, utabaki hapo umehang. Utapanda hii gari unashuka, unapanda hii unashuka, utaomba hii ombi, unaomba hii, unaomba hii. Mungu nipatie mkate, sile nafanya nadaiwa deni. Mungu nipatie deni, ndoto hajasoma. Mungu Mungu leo na ndoa yangu utaomba mpaka ukae mtu confusion. Roho ya confusion inakuja kwako. Devil atapata njia ya kuattack.
Amen.
Lakini ukisema mimi naenda kanisani kwa sababu ya ndoa yangu,
Mhm.
ukienda madhabahuni ni hiyo. Amos 3:3. Je, watu wawili waweza enda pamoja wasipokuwa wameelewana?
Hapana.
Wewe umetoka kwa nyumba umeelewana, huyo Mungu unakuja kufanya nini? Sasa kama hujaelewana pia shetani atakuja pamoja na wewe. Kitabu cha Ayubu 6:1.
Mhm.
Utapata ya kwamba shetani pia alienda pamoja na wana wa Mungu.
Kwa Mungu.
Hata kuconvince. Wakati unaomba unakumbuka hii sija hii nataka, utajaza tamaa. Sasa inakuwa kitabu cha Yakobo 4. Unaomba lakini haupati, maana unaomba kwa tamaa. Wewe Mungu, mimi natamani kuwa kama fulani. Usiwahi tamani kuwa kama fulani. Kuwa wewe ni wewe.
Amen. Wewe.
Wewe. Amen.
Usiwahi tamani kuvaa kama fulani.
Ni kweli.
Kuwa wewe.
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 Usiwahi tamani kusuka kama fulani. Kuwa wewe ni wewe.
Mhm. Ni wewe.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Na utapata Mungu atakubariki, maana Mungu anachukia mtu ambaye anapenda kutamani vitu vingine.
Za wengine.
Huyo ni adui wa Mungu.
Mm.
Ukienda kwa Mungu nibariki, unakuwa maombi yezi jibiwa. Wewe ni adui wa Mungu. Ukitaka kupata utajisomea Yakobo 4. Utakuwa adui wa nani?
Wa Mungu.
Ukiona mtu akikuwa na nguo, nataka nguo kama hii. Hata tuashumu tuseme mume wako, si ndio? Chairman, kwa mfano huyu mke wako, si ndio? Kwa mfano ametoka hapa kanisani, tutumie kwa mfano tu.
Bila maana huyo akona macho ina aende. Chama nunulie macho ine. Akaenda pale kwa ile. Chama nunulie hii ni kubwa. Chama nisuke. Si utampiga hapo. Chama si utasema pa enda kwenu. Ama namna gani? Ama umwamue muache wapi?
Ni kweli. Hapo.
Tunapatanga sasa mwanaume anakuja sasa kama amelewa usiku hataki kusikia mambo yako. Ama akuje late kama umelala. Juu hataki mambo mengi. Bwana Yesu atukuzwe. Ukiona mume wako anakuja late, jiulize swali.
Amen.
Ukiona mume wako analewa, jiulize swali, kuna shida mahali.
Uliza swali.
Kuna mama mmoja alienda kwa mganga.
Mhm.
Akaambia mganga, mimi napigwa kila siku. Mganga, kila siku mimi napigwa. Sasa nataka unipatie dawa ili nisipigwe. Mganga akamwambia okay. Akamwambia unaona haya maji? Chukua. Wakati utasikia tu huyo. Chema anataka nani? Chema ni ile jina Ninja. Wakati tu huyo ninja atagonga mlango hivi. Bwana Yesu atukuzwe.
Weka macho.
Wewe kitambo hujafungua, chukua ile maji kwa mdomo na usimeze.
Ehe. Ni kweli.
Mpe chakula akienda kulala, angalia guza kidogo, akiwa amelala basi unaweza itema. Anamka time masaa anamka, usichelewe. Ukijua ni saa 12 huwa anaamka. Amka mapema, chukue kwa mdomo tena, usiongee kwa siku 3. Alafu rudi hapa. Mama akarudi akamwambia, mganga dawa yako ni mzuri.
Amen.
Leo mganga, leo sijapigwa. Leo niko sawa. Akamwambia mama, punguza mdomo. Punguza mdomo.
Mdomo.
Sometimes tamani mbaya. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Haya, mwingine kuna niongea na nyinyi mama hapa town. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Mwingine baba yake alikuwa ni nini? Baba yake alikuwa ni mtu ako na chemistry. Baba na huyu baba akazaa msichana peke yake. Kuna mama pia akazaa kijana peke yake. But huyu msichana hakuwa na baba. Kijana pia hakuwa na mama. Wakaja wakaoana. Walipooana, mama wa msichana alikuwa tajiri sana. Mama wa kijana alikuwa tajiri sana. Mzee alikuwa peke yake ana chemistry. Sasa huyu mama akataka huyu msichana afanye kazi. Msichana amekaa tu, yeye afanye kazi. Haizi fanya kazi, anakaa tu aletewa na kijana. Na kijana hataki kufanya kazi. Yeye amekaa tu hapo, kazi yake ni TV, simu, chat hivyo. Yeye ako tu alete. Mama mzazi hiyo kitu ikamudi. Ikaa kila siku anaambia yule msichana, anamgombanisha, anamgombanisha. Na kijana anapenda msichana, ikabidi akaambia sasa tokeni, akawafukuza. Tokeni muende hapa, akawafukuza kwa boma lake watoke waende. Msichana akaambia kijana, sasa juu mimi namtegemea mama yangu, itabidi urudi kwenu, alafu tuone mama akikuwa sawa, tutarudi tena nyumbani. Msichana akaenda. Msichana alipoenda akaenda akalalamikia baba yake. Akamwambia, baba, unaweza kuwa na dawa. Maana mama, mume wangu ananipenda, lakini kizuizi mama mkwe.
Yake.
Akamwambia, baba nipe dawa. Baba juu anapenda msichana, akamwambia, boss nipe. Juu ni daktari, nipe dawa, ni poison, imkule pole pole. Pole pole mpaka akufe. Baba akataa, akamwambia basi mambo ni mawili, chagua, mimi nijiue ama ule mama ni poison akufe pole pole, chagua moja. Baba akaangalia akasema mtoto wangu peke yake. Baba akaenda akaingia na akaunda madawa, akachanganya, akapatia msichana kama sasa rudi kwa ndoa yako. Na akamwambia uende uhakikishe huyo mama. Masharti ya kwanza. Huyo mama wewe ndio unampikia chakula. Si ulikuwa mpikiangi, hakikisha wewe unampikia chakula, nguo zake unafua, na hii chakula unaweka ndani hii dawa.
Mm. Mhm. Mm.
Usubuhi saa 7 jioni. Na kisha nguo zake unafua pia unaweka kwa hizi nguo zake ndani hii dawa. Na akamwambia hakikisha akikwambia kitu fanya, ili akikuja kufa usikuwe adui wake. Juu ukikuwa adui watajua ndio umemuua.
Ni kweli.
Sasa hakikisha uko karibu na yeye sana, unafanya kila kitu sana. Akafanyia mama, akarudi akafanyia mama hivyo, mama akampenda. Mama akamfanyia shopping, akamwambia nenda umpelekee baba yako. Baba yako ni kama mzuri, amefanya tabia mzuri. Nenda umpelekee baba mzazi. Akamfanyia hivyo, huyu mama akaanza kupenda huyo msichana. Msichana aliporudi mara ya pili akamwambia baba, huyu mama ameanza kuwa mzuri karibu anakufa. Tufanye namna gani? Huwezi una dawa nyingine ndio unipe tena nimrudishe. Juu ameanza kuwa mzuri tena. Na karibu anakufa. Na karibu anakufa, msichana akaanza kuwa na stress. Mama akaanza kumtendea mazuri, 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 msichana akaanza kuingiza uchungu. Licha mama akaanza kuona msichana ako na uzuri anakaa. Ambia msichana wangu ni changamka. Anamchukua kwa gari lake, wanatembea mahali, wanatembea. Hana msichana anazidi kusononeka kila siku. Kila siku anazidi kuwa na huruma.
Akarudia babake, babake akamuuliza, kwa nini una huzuni? Akaambia huyu mama ameanza kuwa mzuri, karibu anakufa. Baba, huwezi una dawa nyingine tena unipatie nini nimpelekee apone? Baba akamwambia, msichana wangu kuja. Akaambia kaa. Akaambia ile kitu nilikoroga ilikuwa ni patiko, nigonga ile patiko na ingine. So haikuwa dawa. So msichana wangu, ukirudi kwa hiyo ndoa, fanya vile mamko anakuambia. Mamko si mbaya, wewe ndio mbaya.
Amen. Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
So kuna vitu katika maisha lazima mwenyewe uifanyie nini? Ukiona umejaribu kitu imekataa, wacha kung'ang'ana.
Ndio. Ndio.
Rudi ukae chini, ujiulize mistake gani huwa ninafanya.
Fanya.
Madam Nelly, ukiona shule ina madeni mingi, wacha kung'ang'ana. Rudi ukae chini peke yako. Anza chukua kitabu, anza kuangalia mistake. Mistake gani ulifanya? Mistake gani? Mistake gani? Ukiona ile mistake, rudi round 2 sasa.
Amen.
Unajua nilifanya hii mistake, ikaja hii. Nikafanya hii mistake, ikaja hii. Nikafanya hii mistake, ikaja hii. Naendelea kumaliza. Enyi wafanyabiashara, mkiona biashara inadumu kwa madeni sana, wacha kung'ang'ana kukopa loan zingine, rudi ukae chini. Gundua bajeti yako ya nyumba ni shilingi 300. Na pesa yenye iko hapo faida ni shilingi 300. Unanunua sukari ya 100, tomato ya 100, mboga ya 100, so faida unakula. Ndio maana unaingia kwa madeni.
Kwa madeni.
Punguza budget, alafu komesha madeni.
Amen.
Rudi ukae chini, piga hesabu. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Wacha kung'ang'ana. Mfanyi biashara, kitu ya kwanza kuwa na kitabu. Ukitoa shilingi 1 andika chini.
Ni kweli.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Usione sambusa inapita, leta sambusa, leta hiyo nguo, leta hiyo piece, leta hii. Utakuwa mtumwa.
Amen.
Umaskini inatolewa kwa hekima na kwa maarifa na kwa ufahamu.
Amen.
Lakini mtatafuta wachungaji, watawaambia zingine mmerogwa, mtapeleka mamilioni, mtazidi kukua watumwa kwa wachungaji wale watapeli, mtakuwa project ya wachungaji.
Amen.
Ukitaka kujua ni project, jaribu toke kanisa. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Ukitaka kujua ni project ya mchungaji, jaribu tu siku moja ukose, na ajue umeenda mahali, atakufuatilia na maneno na za laana. Za laana, akiingia kwa madhabahu, napiga na huwa akiingia atafanya chini mpaka uteseke.
Sambaratisha.
Lakini ukiwa mwerevu, jikatanishe na madhabahu yao kwanza, alafu ufanikiwe.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
So kwa sababu ya hiyo, soma andiko tumalize mama. Wenye wanaandika nina hii maandiko, utajisomea kwa sababu ya muda wetu.
Ile Nehemia. Sikia, e Mungu wetu, maana tunadharauliwa, ukawarudishie mashutumu yao juu ya vichwa vyao, ukawatoe watekwe katika nchi ya uhamisho. Wala usiusitiri uovu wao, wala isifutwe dhambi yao mbele zako, kwa maana wamekukasirisha mbele ya hao wanaojenga. Basi tukaujenga ukuta, nao ukuta wote ukaunganishwa kiasi cha nusu ya kimo chake, maana watu walikuwa na moyo wa kufanya kazi. Lakini ikawa Sanbalati na Tobia na Waarabu na Waamoni na Waashdodi waliposikia ya kuwa kazi ya kuzitengeneza kuta za Yerusalemu inaendelea, na ya kuwa mahali palipobomoka panaanza kuzibwa, basi wakaghadhabika mno. Wakafanya shauri wote pamoja kuja kupigana na Yerusalemu na kufanya machafuko humo. Basi sisi tulimuomba dua Mungu wetu, tena tukaweka walinzi mchana na usiku kwa sababu yao ili kuwapinga. Wakasema, Yuda, nguvu zao wachukiao mizigo zimedhoofika na kifusi tele zipo, tusiweze kuujenga ukuta.
Amen. Achia hapo. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Naomba Mungu anisaidie ili haya madhabahu niyatolee sadaka ndiyo iweze kupigania. Ya kwamba hapa nilipo katika mji huu nikapata watu wengi wamefail. Yaani wako na ile roho ya failure, ku give up. Mtu alikuwa na biashara ametaka ku give up. Mtu alikuwa labda na kazi yake amejiajiri, ameajiriwa. Roho mlikuwa umeingizwa roho ya ku give up.
Si karibu kila mtu hapa alikuwa anataka kuacha kazi.
Ni kweli.
Kila mtu karibu anasema wacha pastor niuze duka, wacha niuze shule, wacha niuze hii, wacha niuze hii. Mlikuwa mmeingizwa roho fulani ndani yenu. Wacha niache hii kazi, mwingine wacha niache ndoa, wacha nifanye hivi.
Ni kweli.
Ndio Nehemia anazungumza, anasema ya kwamba anakasirika Nehemia ya kwamba watu hao walikuwa wamewekwa roho, walikuwa na roho ya kufanya kazi, lakini wamewekewa roho ya failure. Ndio Nehemia anasema ya kwamba ilibidi aweke walinzi na ilibidi mwenyewe aende ajenge madhabahu. Sasa hili ni jukumu langu mimi mkuhani kujenga haya madhabahu na kuyatolea dhabihu mimi mwenyewe, ili madhabahu haya yaanze kunena uhai ndani yenu, kwa sababu
Amen.
Amen.
wakuu wa mji huu, maana ugonjwa ni huyu ako nayo, ni huyu ako nayo, ni huyu ako nayo, ni huyu ako nayo.
Oh yes. Amen.
Kuna mtu alikuwa na shule anatarajia kuuza, auze biashara, mwingine auze ploti, mwingine ameamua kurudi nyumbani, mwingine anatoka katika ndoa. So Nehemia akasema itabidi sisi tujenge ukuta makuhani, maana makuhani wa kiuchawi wa mji wa Athi River na mji kwanza Kitengela ama Nairobi walikuwa wamejenga madhabahu ili wale watu walio na bidii wa fail, ili mubaki mkiwaabudu
Wow.
ili mzidi kukua watumwa wao. Hamjaijua hiyo. Wakuu wa Freemason walitoa katika nchi yetu ya Kenya, walitoa dhabihu zao na wachungaji wa kimapepo na wachawi wakatoa dhabihu ili wale watu wako na maono wakwe watumwa, ili wale watu wa Freemason wale ambao na nyota wamefail wanyang'anywe nyinyi nyota, wao wapewe nini? Nyota.
Wow.
So unaona kwamba wakati unataka kufanya kazi, roho inakutoka, unajisikia kupea kuuza ili urudi ukuwe mtumwa, unajisikia kuacha hata hiyo kazi ama kuacha hiyo ndoa ili urudi ukuwe mtumwa.
Yeah.
Sasa ndio baada urudi katika madeni saloni ili uwategemee wao wakupe chakula.
Ni kweli.
Wakisema leo tunataka kudai deni, hutakuja kanisani, itabidi ufanye kazi ndio ulipwe.
Ulipe.
So unakuwa mtumwa badala ukuje kanisani. Siku ya ibada ya Friday ama siku zote, badala ukuje ibadani kumwomba Mungu, itabidi ukuwe mtumwa, ukubali ukuwe mtumwa, ufanye kazi zao ndio upate chakula.
Ndio.
Usimwombe Mungu wako.
Amen.
Sasa mlikuwa watumwa. So nataka Mungu atusaidie.
Ndio.
Nitakuja kuambia siku ili nikuje nifanye nini, niweze kujenga madhabahu mimi mwenyewe kuhani, madhabahu ambayo itawatetea. Maana hata nyinyi mkijenga yale madhabahu ni bure tu, mnajenga wapi?
Ni kweli.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Mimi kuhani inabidi nijenge madhabahu kwa ajili yenu.
Amen.
Niambie Mungu hakuna kifo, hakuna roho ya ku give up, hakuna roho fulani. So ni mkienda kwa biashara zenyu na ndoa ziwe na nguvu, ili nimpinge mkuu wa hii mji, ili nyinyi mfanye nini?
Unawili. Ndio.
Mtawale.
Amen.
Hiyo ndio kazi ya kuhani. Maana maandiko yanasema ya kwamba katika Methali 118 nasema ya kwamba na mchungaji, angalia sana hali ya makundi ya kondoo zako na afya. Kazi ya mchungaji. Maana niliuliza Mungu nikapata ugonjwa, unajua ugonjwa ni uko nayo? Ndio huyu ako nayo. Ndio niulize wale. Tuseme acha tutumikie. Kwa mfano unataka kuuza duka, huyu anataka kuacha hiyo kazi, atafuta kazi nyingine. Huyu akataka kuuza labda ile shule, ule kuuza ile shule. Huyu pia atoke aache pia, hata huyu pia ako tu hapo, lakini ako tu juu amejaribu kila kitu imeshindikana. Huyu ako nyuma yako huyu. Muulize kama ni biashara alijaribu, hata kama ni ndoa yeye ako tu. So Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Kwa sababu hakuna kuhani atakayesimama kama Nehemia. Makuhani wote ninapomwona najua huyu atanipa pesa. Huyu uliza Dama, niko sana Dama siku moja hapa. Huyo Dama niko sana hapa. Bwana Yesu atukuzwe. Simsengenyi ndio huyo hapa.
Amen.
Ananiambia pastor niuze shule nikuje pesa kanisani. Nikamwambia hakuna. Nikamwambia hakuna. Huwezi uza shule ukuje uniletee pesa tuweke kanisani, hakuna.
Yes.
Nikamwambia hakuna.
Ni kweli.
Sababu kazi yangu ni kumlea kuwe. Hakishakuwa hiyo kazi akitoa kidogo aleta hapa kanisani, nitabarikiwa.
Yes.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Lakini ni mshauri, nikagundua, nilimwambia Dama, Dama, nasikia sauti inaniambia sauti ya umaskini. Sisikii sauti nyingine hapa. Nikamwambia hii ni sauti ya umaskini. Sisikii, ilibidi niamke.
Ni kweli. Ni kweli.
Mm-hmm. Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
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 Kwa sababu hiyo ni sauti inaweza kuja convince kuhani. Kuhani nagundua kuhani uko na roho tamaa. Mwanangu sasa tuuze hii shule. Pastor omba. Uza hii sasa hii. Pastor najua nimepiga hesabu.
Ni kweli.
Pastor napiga hesabu sina nyumba. Hii tena nilikuwa nyumba nanunua shamba. Kanisa na hakuna kitu kama hiyo.
Amen. Na roho ilitoka.
Amen.
Amen. Amen. Napenda mume wangu.
Amen.
Ilibidi
Amen. Ilitoka kabisa.
Amen.
amen.
Iliisha.
Yeah.
Ilibidi Chini.
Na mganga kwenda huko kila siku huwezi kosa kumkuta.
Amen. Wow.
Amen.
Amen.
Ilibidi name chini niambie Mungu nipe akili huyu mtu ndamweza namna gani?
Okay.
Nikamwambia tunaenda na wewe mlimani tukae huko.
Oh yes.
Hata nilikuwa nimemwambia si tuachane kabisa, sasa huna msaada kwangu.
Tulikosana na yeye mlimani. Nikamwambia no. Ilibidi badilishe sura hata mimi niambia sasa sikia. Nasikia tu sauti ya pepo inaniambia hii.
Ya umaskini.
Hiyo ni madhabahu ya kwenu inaniongelesha, si wewe. Madhabahu ya kwenu inaniongelesha ili mimi kuhani
Na ilivunjika.
Amen.
niweke saini.
Amen.
Wow.
Ilivunjika.
Amen.
Hakuna tena.
Amen.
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 Hatuhubiri injili kwa sababu ya kuwanyonya.
Ni kweli.
Petro, Yesu hakuwa na merikebu, si ni ukweli?
Yeah.
Amen.
Alitembelea nani? Ya Petro, si ni ukweli?
Amen.
So si mimi pasa nikuwe na kitambi. Si mimi pasa nikuwe na gari. Nitembelee gari yako, nitembelee gari yako, nitembelee gari yako.
Oh yes. Oh yes.
Mungu anamwambia Musa na Aaron katika kitabu cha Hesabu 19, 18, 19. Anamwambia wewe hautakuwa na fungu katika mji huu, lakini utakula kwa mashamba yao.
Amen.
Biashara ya Ruthi kinawiri, nitapata unga moja nitakula.
Ni kweli.
Na nikisema iuzwe, sitakula mara moja, natoa wapi?
Okay.
Na ndio hivyo tu.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Akibarikiwa yeye, sitalala njaa.
Amen.
Akinunua gari yeye, nitatembelea gari. Ambia pastor chukua hii.
Amen.
Pastor chukua. Yesu alikuwa rafiki wa nani? Wa Lazaro, si ni kweli? Yesu alikuwa rafiki wa Lazaro. Na Lazaro alikuwa maskini. Yesu hakuwa rafiki wa Petro.
Yeah.
Na meli ambaye nani alikuwa anatembea naye Yesu, ile merikebu haikukuwa ya Yesu, ilikuwa ya nani? Ya Petro. Si mchungaji afanikiwe kwanza, hapana. Ni mshirika afanikiwe.
Amen.
Dada Mary, unajua nikifanikiwa sana, sitakuhubiria injili. Niko na time gani?
Utakuwa umeshiba kabisa.
Hauna
Nikiangalia huku kwa fridge na kila kitu.
kila kitu.
Nikiangalia hapa na gari.
Amen.
Nikiangalia huku niko na nyumba. Nikiangalia huku ni pesa ziko.
Pesa.
Nitakuja nikutusi mchingo usiposikiza injili kwenda mbafu.
Si lazima.
Si lazima. Paulo anasema ya kwamba tumekuwa sisi maskini ili nyinyi mkuwe matajiri.
Amen. Amen.
Amen.
Mimi si tajiri, ndio maana nimesimama kuwasabu nyinyi. Nyinyi ndio matajiri wangu.
Amen.
Nikifunga na kuomba wewe upate kazi ya muhimu, kazi nzuri, mimi nitavaa suti nzuri.
Amen.
Amen.
Lakini ukifilisika wewe, mimi nimefilisika.
Yeah.
Amen.
Ndio maana nasikia nimehubiri na uchungu roho ya madeni. Si leo nifunge roho ya madeni, hakuna kukopa noti.
Amen. Amen.
Amen.
Nikopeshe watu.
Oh yes.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.